Nani?
Huyo ni anko.
Cheki, unataka kupiga nani?
Huyo ni anko huyo.
Ni nini unanipeanga?
Huyo ni anko huyo huyo.
Ah bro, sipigane, sipigane.
Huyo ni anko. Anko anaitwa babe.
Sipigane.
Ah, huyo ni mtu wangu wa kando.
Eh? Brother. Ati nini yo?
Acha nikwambie, acha nifungue roho. Huyo ni mtu wangu wa kando.
Ati nini yo?
Yeye ananipeanga do siku hizi.
Ngoja brother, anko.
Si ndio?
Unamwita babe. Nini sitaki kupatia?
Hakuna kitu unanipea.
Nini? Shopping na kupeleka Gikomba kila siku nini?
Kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Ngoja, kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Dhao 5 peke yake.
Eh, sio sinalo si ni mingi.
Enye hata ikubai suruali na t-shirt.
Mbona umenizalia alafu? Mbona mama kunizalia kama maisha yangu ni ngumu?
Ai, huo mtoto nalelewa na huyu mbaba.
Aje? Mbona? Aje?
Unaona?
Aje?
Yeye ndo ananilelea. Huyu Abdi ndo ananilelea mtoto.
Tangu siku gani?
Wewe hujui.
Sikubai nguo every Friday, sichangi.
Nyumba umelipa, ngoja, rent umelipa for how many months for so far?
Mwezi ndio sijalipa kwa sababu sijalipwa, sijalipwa.
Hujalipa? Alafu wewe unajua mbona caretaker kujangi kutusumbua?
Sijui.
Eh, ni juu mimi ndo nalipanga. Na hujauliza mbona, na hujauliza hiyo pesa natoanga wapi?
Mbona nani amekwambia ulipe? Ah, ngoja nani mama alipe? Nani?
Okay.
Ngoja.
Mimi sijui. Eh? Sasa wewe huyu Abdi ni huyu Abdi.
So sikia, wewe ukiniangalia hivi, uniangalie hivi mimi, uniulize navaanga nguo za pesa ya bei ngapi?
Imagine wewe. Haina.
Niambia ati aliwaambia sijui nini, aliniambia tu watu wetu ati watu wao wanitaki, wanataka waoe kabila yake, na wakamwambia asiende, na hata mtoto abaki. Mama yake alisema atamuangalilia mtoto.
Mtoto abaki huko place wako. Huko shago.
Eh, so mimi nilimwambia
Zoom vizuri. Focus, focus. Hapo. Ah, hello guys, manze ni Raf hapa. Niko mtaa yangu by the way, niko kwangu hapo hivi, niko na mgeni. Ni most mgeni wetu hapa, na si mgeni vile. Wengi wenu wanamjua, anajiita kama Hawa. Tushafanya video zao as in loyalty test, tukapata kulikuwa na shida, tukaipeleka mpaka tukasolve, kila kitu kikarudi sawa, tunashukuru Mungu. But sasa unajua leo alinicall like 3 days ago kuniambia anataka kuniona, kuongea na mimi. So na mimi nimekuwa busy busy, though tumekawia sana kuongea na wao, yeye na Chalo ambapo alikuwa ni bwanake na alikuwa na mtoto. But kila kitu ilirudi sawa, tukarudisha ikakuwa fresh kabisa. But sasa leo tuko hapa na yeye Hawa, though Chalo asijui ameacha wapi na mtoto asijui ameacha wapi. Na tukapenda tusikize hiyo story anataka kuniambia, maybe ako na jambo anataka kueleza, then msikize vile atasema. So Hawa, mambo?
Poa sana.
Uko fresh? Imekuwa long sana since tuonane hivi. Sijui last tulifanya, sijui tulifanya
Last tulifanya nini? Tulikuwa tumeenda live, si ndio?
live. Or tulifanya live video na wewe last.
Eh.
Basi mimi hata siwezi kumbuka, basi imekuwa kitambo. Sasa unaendelea aje kimaisha?
Si mimi niko poa.
Na mtoto vipi, baba? Ama ulipata kazi?
Mtoto na baba. Nakumbuka hiyo since nikikwambia nani Chalo atakuwa kwa video, mimi sio nitakuwa naendelesha video. So hiyo siku Chalo alikuwa ameenda ushago.
Nakumbuka.
Aliniambia anaenda ushago na haendi kukaa. Anaenda kukaa like 3 weeks arudi. Akaniambia pia anapeleka mtoi. Mamake amuone, alikuwa anataka kuona mtoi. So walienda. Wakakaa 3 weeks ikaisha.
So vile alienda alikuacha tu kwa hapo kwa nyumba ama ulienda?
Eh, nilikuwa yeye aliniacha tu kwa nyumba. Na mimi nilikuwa nafanya tu biashara kidogo tu hapo kwa barabara. So mimi nilikuwa najua tu watu wanarudi after 3 weeks. So hata after hiyo 3 weeks tulikuwa tunaongea. Siku ya kwanza kwanza tulikuwa tunaongea vizuri. Then after hapo conversation ikaanza kuchange. Nikimtext mara saa zingine ako off, mara saa zingine inasema line busy, mara saa zingine hata ishikwi, nasema no answer. Na nikimtext pia areply. Na saa zingine akireply pia haongei vizuri. Anaongea tu shit. Mimi nikashangaa ni nini imechange, na mimi najua tu tujakosana na yeye, aliniambia naenda ushago tu vizuri. So mimi niliona tu ni kama ameanza kuchange.
Sasa kulingana na vile alikuwa anaongea ama ya,
Eh, venye nikimpigia simu, venye tu anaongea namuuliza, habari ya mtu hii, si nini, Video call nione mtoi. Saa zingine ananiambia ati mtoi sijui hayuko hapa, sijui mamake amembeba, sijui ameenda naye wapi. Hata sijaiona mtoi. Kwanza since waende ananiambianga tu mtoi hayuko hapa. Mimi nashindwa kwani yeye ako wapi na mtoi ako wapi. So na akiongea ananiambia ni mtoto ako sawa, nisimuulizie hivyo sana. So mimi nilimuuliza, mtoi ni wangu, mimi ndo nafaa kumuulizia juu sahii mtoi anafaa kukaa na mama yake. Mimi nilikuwa najua mnarudi. Hata one month ikafika kabla hawajakuja.
Na nikuulize, unajua Chalo hawezi toka tu hivyo na aenda change akishafika nyumbani. Vile mlikuwa naye, kuna vile mlikosana tena ama maybe ulienda tena, unajua wewe ndio ulikuwa na makosa pale mwanzo mwanzo, but tulikuja tukasolve. Sasa sijui kama hapo bado after kusolve kuna vile uko na mlikosana tena na Chalo ndio Chalo akaamua kwenda nyumbani ama?
Tujakosana, tulikuwa tunakaa poa. Yeye anaenda job, anarudi ile masaa yake. Mimi naye nafanya tu, hata sifanyi mbali na hapo kwa nyumba, ni hapo tu nje. Nafanya tu kazi ya nini, ya kibanda hapo hivyo. So nikitaka kurudi napika, yeye akiwa amerudi mchana nakuanga nishampikia. So tulikuwanga tu vizuri.
Hakukuwa na shida yoyote.
Hakukuwa na shida. Sasa venye alienda home, mi sasa si nimeshindanga nikimpigia, nimeshinda nikimpigia. Akiongea shit, mi bado siachi tu kumcall na namuongelesha. Lakini sasa at last unajua alinitumia message.
Alikutumia message.
Ya kuniambia the reason why ana behave hivyo na hakuji, narudi.
Alikwambia yeye mwenyewe arudi.
Alinitumia message. Si niko na hizo message.
Hiyo ni uko na message. Sasa okay, before to hizo message. Hakuna watu wengine ulichukua after wewe kupata hizo message?
Before nitumie hiyo message, mi sijai choka kumpigia na mcall na mtext.
Na wazazi wako ama wazazi wake ama watu wa kwenu hakuna mwenye ashataka kujua mbona akaenda?
Sisi tuko tunajua, unajua sasa hakuwa anajiexpress vizuri ati unajua kuna venye mtu akiwa huko akibehave hivyo anakuambia mi niko hivi na hivi na sitaki hivi na hivi na reason ni hivi na hivi. So yeye hakusema. Yeye tu alikuwa tu ananiambia mtu yeye hayuko hapa, sijui nini. Nikimpigia simu mara haishikwi. Na nikimuuliza mbona hukuwa unashika simu yangu, ananiambia yeye aliacha simu kwa nyumba. Sijui alienda wapi. Ati kuna shamba ya mzae wake mwingine wanaendanga kuangalia, ameacha simu kwa nyumba. So hakuwa ananiambia maneno as in straight.
Hebu ni sasa hizo kuna hizo evidence za chat za Chalo vile mko mnaongea. Naweza
Kuna siku nilimtext, sasa si hizo siku zingine hakuwa na chat vizuri. So nilimpata online, nikasema huyu mtu ako online, wacha hebu nimtext. Nikamtext. Nikamuuliza, wewe ulienda na mtu huyu ukisema unapelekea, unaenda kumuonyesha mother na ukasema unarudi. Hujai rudi. Ndo akaanza kuniambia, oh, sijui watu wao, wako watu hata hawakuwa wananitakanga. Na ati
Watu wa kwao ndio wako wanakutaka. Kwa nini wako wanakutaka? Kama juu ya waliona ile video yako
sijui sasa kama waliona video, lakini yeye alisema
ama labda Chalo ndo alishawaeleza.
maybe. So si tulisikizana. Mimi najua tulisikizana, hiyo story ikaisha. So mbona aende awaambie hiyo story tena? Mimi hajaniambia ati aliwaambia sijui nini, aliniambia tu watu wetu ati watu wao wanitaki, wanataka waoe kabila yake, na wakamwambia asiende, na hata mtoto abaki. Mama yake alisema atamuangalilia mtoto.
Mtoto abaki huko place wako, huko shago.
So mimi nilimwambia mtoto ni wangu. Kuna venye unaweza enda na mtoto na mtoto si ni wa mama. Na sasa hii labda hata mtoto analia juu mtoto amenimiss. Mimi akaanza kuniongelesha tu shit, akaniambia mtoto hata hajakumiss. Sijui alishaoa, alitafutiwa bibi na watu wao.
Chalo mwenyewe anakuambia hivyo.
Ati ameshaoa na mtoto ako na mama mwingine mwenye anamjali sasa na anamwangalia.
Au huoni kama labda Chalo anakuambia hivyo ndo uachane na yeye ama nini, ama ndio utoke kwa nyumba yake, ama uko sure kweli ameoa ama ni mchezo tu anacheza?
Ameniambia si ako serious, ameshaoa. Na hadi ameshapata, ako na nyumba huko.
Eh?
Watu wao walimpea nyumba.
Kwa hivyo imekawia kawia kabla hapo, kabla kuambia hii mambo na mtoto ati arudi ama ashaoa. Ilikuwa ni
Tumekawia kawia ni kitambo. Na hata message ya last aliniambia nisiwahi mpigia.
Ama wakati tulikuwa tumeenda live, wakati huo ndo alikuwa ameenda nyumbani, lakini bado mlikuwa mnaongea vizuri wakati huo.
Tulikuwa tunaongea vizuri. After hapo sasa ndo alianza kuchange. Akinionyesha ma attitudes zingine zenye.
Naweza ona hizo message zake. Maybe unaweza sema hivi lakini unamchochea Chalo.
Si kumchocha. Si message ziko hapa, sija delete hata.
Unajua ndo Chalo atoke unless kuna something ulifanya. Ama ulienda ukatembea tena nje. Uko sure?
Niko sure.
Sijui naweza zisoma ama naweza fanyaje?
Kwa kamera.
Unaweza zoom hizi vitu. Hata nitaziweka kwa kamera nizi nini. Sijui kama zinaweza onekana. Zoom vizuri. Focus, focus. Hapo. Bado kidogo.
Hivi. Venye ulikuwa umesema
Focus tu, focus tu italeta. Hapo. Hapo tu achilia focus.
Soma.
Wenye wanaweza soma. Mimi najua sijazisoma lakini wacha nionyeshane kwanza.
Chalo, na ni kweli ni Chalo.
Sawa ni Chalo.
Mimi usiwahi nisumbua kuanzia leo.
Hizi ndio hizo. Message ndio hizo.
Unaweza ona hata picha yake iko hapo ameweka DP.
Picha yake ndio hii. Picha yake ndio hii. Unaweza ona? Ndio hii. Picha yake Chalo. We. Hebu ngoja sasa nizione, unajua mimi sijazisoma. Wewe mwenyewe ndo wewe ndo ulimtext eh? Ndio ukasema unatembeza mtoi kwa mother, unajua ni call na kunitext, najua mtoi amenimiss sana. Akakwambia venye nilienda ushago na familia yangu ikaamua kunitafutia bibi na sahii mimi niko poa na pia mtoi ako poa, hajakumiss kwa saizi amepata mama anamjali. Mimi niko salama, wewe endelea na maisha yako. Wewe ukamjibu what? Sasa mimi nilikosea wapi unifanyie hivi? Si tulikuwa tunakaa tu poa, mbona kwani huna huruma na mimi? Akamwambia watu wangu hawakutaki and nimeamua kufanya venye wazazi wanataka. Ukamwambia ungenishow tu kabla hujaenda na hizo kidogo tu. Ukamwambia ungenishow tu kabla hujaenda na hizo siku na hizo hujaenda hizo siku zote, ungenishow tu, but ni sawa tu, Mungu atakuwa na mimi, lakini venye umenifanyia sitawahi sahau maisha yangu yote.
Hizo siku zote.
Akamwambia mimi usiwahi nisumbua kuanzia leo, usiwahi nipigia simu wala kunitext, period, bye. Ukamjibu hivyo ndio umeamua, ni sawa. So hizi ndio text zake.
Hivyo ndo aliniambia. Alinitext akanitumia hizi message. So unaona sisi tulikuwa unaona nikikuja tufanye video live na wewe.
Wewe
Yeye tu mwenyewe aliniambia. Juu sasa mimi naendanga kazi. Naendanga kazi ya usiku. Na mchana nikikuja na kujanga kaa nimechoka na siwezi fanya nini video. Akaniambia wewe chukua hii channel uifanye yako, juu mwenyewe hunanga kitu ya kufanya, ufanye iko yako, ufanye uwekange tu content. Nikamwambia sawa. Si mimi nilijua tu amesema tu kwa uzuri, juu hakukuwa na ubaya wote alinionyesha. So si mimi niliendelea na video kidogo. Sasa si hiyo siku ndo walikuwa wameenda. Niko na warudi. Hadi nikashindwa hadi kufanya video yote na kuweka kwa YouTube.
Na vile alienda alikwambia ameomba ruhusa kutoka kwa job ama alitoka tu hakuambia?
Aliniambia job ameomba ruhusa, amepewa ruhusa. Hata si kupewa ruhusa, alipewa off. Sijui za siku ngapi. So mi aliniambia amepewa off na ndio hivyo. So hizo siku zenye alikuwa anaenda, mi nilikuwa najua tu tuko sawa na yeye. Venye alianza kuchange change, mi mwenyewe nilishindwa hadi Kufanya video niweke kwa YouTube. Juu saa hizo niko na stress, nashindwa huyu aliniambia anaenda narudi. Wajarudi. Nimekaa tu peke yangu nimekaa. Hadi imefika mahali nikapigia mamangu hadi simu. Nikamtoa mpaka mali yako akakuja wapi? Juu siku nilikuwa na stress, hata sikuwa natokanga nje. Ulikuwa unanionanga?
Mimi sijai kuona. Mimi tangu hiyo siku tulifanya hiyo live ukakuja kwangu ukasema sijui unataka Chalo amesema hiyo channel ubaki nayo ufanye content zako, ati yeye hataweza pata time ya kufanya.
Eh.
So ukakuja tuchange hiyo jina. Nakumbuka hiyo siku.
So tangu hiyo siku si unaona tulifanya video za mwisho na wewe na nikazipost. So sijai post tena anything.
Sijaiona, ndo nashangaa kwani ni channel ulitupa hivyo ama vipi? Maanake watu wanataka kuona content yenye naeka. Mwanzo mwanzo ulikuwa unaweka content vizuri, mnafanya pranks na Chalo. Kidogo kidogo hakuna kitu inawekwa kwa channel.
So mi nilikuwa tu na stress sana. Nilikuwa nimeshindwa, nilikuwa confused, nimekaa tu kwa nyumba hata nikaacha hata ile shughuli yenye nilikuwa nafanya.
So after kuita madhe, umesema uli juu ya stress uliita madhe. Madhe alisema aje sasa?
So mi nilimuelezea tu venye yeye alinitumia message akaniambia. Akaniambia kama yeye aliamua hivyo ni sawa. Juu sasa hakuna kitu tunaweza fanya. Na tuwezi sema ati tunatoka hapa tuende huko kwao kuleta maneno ama nini. Juu sasa sio ni nini yake, uamuzi wake. Na pia madhe akaniambia alifanya makosa kwenda na mtoto. Juu angekuachia hata mtoto. Na alikuwa anajua unakaa peke yako.
Sasa uamuzi, okay. After hapo, okay, ilikuwa umekuwa tu peke yako since then mpaka saizi vile tuko hapa, uko tu peke yako ama ulirudi kwa madhe? Ulienda na madhe?
So venye madhe alikuja, wakaamua kurudi huku sasa. Wakarudi huku kustay huku.
Wamekuja Nairobi sasa.
Eh, wakakuja kustay huku. So mi ni tukaamua tu kukaa na madhe. So kuna kijana mmoja akakuja, alikujanga home. Hata mi sikukuanga hiyo siku by the way, nilikuwa nimetumwa vitu nimeenda kununua. Mi nilirudi nikaambiwa kijana amekuja hivi anataka kuja kunifanya kuniomba kwetu. Mamangu hakukataa akasema ati ataongea na mimi kwanza, mi nikikubali atafanya nini? Atamwambia. So mi naye nilisema juu Chalo alienda sasa na akanichukulia hata mtoto. Juu sahii life nafaa tu kumove on, si ndio? Juu kama yeye alisha move on ameniambia ameoa. Sasa mi ningefanya, ningekaa tu nimngoje na ashaoa.
Huwezi ngoja.
So mi nilikubali tu, juu hata nilikuwa tu desperate. Juu sasa niko peke yangu, Chalo pia alini heartbreak, alienda. Unajua hiyo kwanza hiyo ilinipea tu stress sana. As in, nilishtuka, unajua mtu anakufanyia kitu yenye hata huwezi expect anaweza kukufanyia. So mi nikakubali tu, nikakubali huyo kijana na tukafanya harusi.
So ulikubali kijana alafu mkafanya harusi naye.
Eh, venye alikuja akaniomba kwetu. The following day tukafanya sherehe kidogo, alafu after hapo tukafanya harusi.
Mbona haraka hivyo? Ama huyu ni Abdi mwenye ulikuwa una cheat wakati mlikuwa na Chalo.
Ah, hapana. Si mimi niliwaambia Abdi ako na family. So haezi toka huko tena ati.
So si yeye.
Si yeye Abdi.
Hai, huyu mtu unajua bado tuko na, okay, si ati tuko na, niko na doubts. Huyu mtu ulijuana naye vile Chalo alienda ama hata kama Chalo ako hapa?
Ah,
Manake imekuwa fast sana.
hapana, tujajuana na yeye hivyo. Si mimi nakwambia sasa yeye si alikuwa ananiona, ni msee tu ako around.
Vile alikuja tu nyumbani. Oh, mtu alikuwa anakuona tu around.
Eh, alikuwa tu ananiona. So alikuja tu na tena ni kama alijua hiyo story ya venye Chalo aliniacha akachukua mtoto. Juu si unajua sasa kila mtu alijua. Majirani pia si walijua obvious. Juu si tulikuwa tunaishi tu hapo. So venye Chalo si alienda na hajawahi rudi, si kila mtu aliona hajawahi rudi. Mi naye si mi sikukaa nayo. Mi nilisema tu. Nilisema tu Chalo aliniacha. Na akaniambia hatawahi rudi. Sasa sijui kama alinihurumia ama niliona tu mtu all of a sudden alikuja akaniomba kwetu.
Na what if sasa vile saizi mkafanya naye harusi na huyo kijana. What if Chalo aamue anakuja, maybe anarudi ama anarudisha mtoto, utafanyaje?
Akileta mtoto mi siwezi kataa. Juu hata huo mtu venye alikuja kuniomba home, mi nilimwambia niko na mtoi mmoja.
So hakukataa. Alinikubali tu hivyo venye niko. Na akasema hata mtoto angekuwa hapa angekubali tu na angelea mtoi.
Na what if Chalo mwenyewe akitaka kuja?
Kukuja wapi?
Si kurudi kwa bibi yake.
Sasa hata unajua haezi rudi juu already aliniandikia hadi talaka. Aliniandikia talaka na akaniambia yeye alishaoa. Mimi ni move on, niendelee na maisha yangu. So alinipea talaka yangu. Unajua once ukishapewa talaka, kisheria dini inakubali wewe kuolewa na mtu mwingine as long as bwana wako amekupea talaka.
Okay,
Na mimi najua kama Chalo alishaoa na akaamua hivyo. Na mimi nilimuuliza tu ukweli tu umeamua hivyo. Akasema yeye aliamua hivyo na alishaoa. Sasa mimi ningefanya? Kama kuna kitu ningefanya.
mimi ni kitu nimeona imekuwa fast sana. Umeifanya ikakuwa haraka sana na huyo mtu kufanya naye harusi. Lakini ni sawa, unajua hiyo ni uamuzi wako. Kama wazazi wako walikubali, na wewe pia ukakubali na ukamkubali huyo kijana.
Wazazi wangu walikubali.
Basi kama mmefunga ndoa iko tu sawa. Sasa harusi mlifanya. Na saizi kwa hivyo saizi umetoka kwa huyo kijana mwenye amekuoa sasa.
Sasa niko kwangu.
Unaendelea aje ukiangalia sasa yeye vile anakutreat aje?
Okay, huyo mwenye amenioa ako tu sawa. Hata since tuoane, hatujai kosana hata ile kuwa na vurugu nini. Na pesa ya food kila kitu ananifanyia tu vizuri. So mi hata si msee mbaya, nimeona tu ni mtu ako tu sawa.
Hebu nione, unaweza kuwa na picha yake mwingine, labda nione, labda ni Abdi, sasa hatuwezi jua.
Si Abdi.
Abdi, though Abdi sikuwa nimemuona sura. Sasa nataka nione huyu mtu. Unaweza sema hivyo kumbe ni ama ndugu ya Chalo. Mbona mkuniita? Lakini umefanya vibaya. Mbona mkuniita harusi? Ama uliona mimi nitakuja niweke hiyo nikatize hiyo harusi. Kwa hiyo hukuniita mimi na my team.
Si mimi nilikuwa nimekupigia simu ile line yako ile ingine juu namba ingine sina.
Unataka cameraman wangu anataka kuona bwana. So huyu ndio yeye. Unataka kuona? Unaweza zoom? Uone kama haionekani? Sasa nataka nikuje bwana. Huyu ndo new husband wa Hawa, ulishafanya harusi, inaonekana? New husband ndio hiyo picha yenye umefanya ya harusi, unaona? Ndio hiyo. So sawa, watu wameona. I hope tutakuja kumuona kwa your channel now. Ama yeye hayuko available.
Ako.
Mbona ukaamua kuja peke yako basi? Ungekuja tu muintroduce hata hapa hivi kwangu pia mimi. Nimuintroduce paka.
Sasa mimi si nilikuwa nimekuja kukuambia hiyo story ya Chalo kwanza. Ndio ujue reason ya mimi pia kumove on. So si nilikuwa najua wewe hakuna kitu yoyote uko.
Mimi sikuwa chochote, mimi sasa ndo nakuja kuniambia watu umemove on, umefanya harusi. Sasa kuna mpango gani na huyo mtu? Na huyo mwenye umefanya naye harusi sasa hivi?
As in?
Mpango yako na yeye, yani mko na plan gani? Unajua ndio ushaoleka na huyo. Au Chalo umemsahau, si ndio?
Na hata saa hii na expect mtoi wake.
Tuna expect mtoto
Mtoi.
tuko pregnant. Eh? Sasa
Namuintroduce kwenyu.
mbona ukae mwenye ako pregnant bwana? Unatuchocha.
Kwani lazima nikae? Kwani mtu anakangaje?
Iko kubwa. Unajua ukivaa hizi hatuwezi jua kama uko pregnant.
Si kubwa. Sasa si bado
Na mimi unasema tu ndo Chalo akiwatch hii video ajue tu aone hiyo mambo na wivu nini.
Si wivu. Bado ni ndogo, bado si ati imeonekana hivyo.
Lakini ni ukweli uko na mimba yake. Ama hii mimba ni ya Chalo bana. You know.
Hii mimba si ya Chalo.
Unacheza labda unanichezea ni uko sure ni ya si ya Chalo, ni ya huyu jamaa.
Si yake yake. Mimi tangu tuachane na Chalo hadi before tufanye harusi na huyu kijana sikuwa na ball. Sasa hata ukiangalia siku ya date ya harusi tulikakaakaa tukakaakaa ndo nikapata ball. Hii haiwezi kuwa ya Chalo.
We, mimi na
Sasa mimi nimefanya hii video, najua tu mali Chalo wako ataniona. Na mimi sina ubaya na yeye, in fact, sijamwekea grudge.
Sasa akiona hii video atasema okay, mwambie akiona hii video.
Sasa mimi namwambia tu mali yako tu, eh? Mimi sijamwekea grudge. Hata hivyo venye alinifanyia, sijamwekea ile grudge nini. Though kitu yenye alinifanyia si poa, ama wewe umeona ni poa?
Mngesolve kitu tu kwa nyumba kama
Unaona hata kabla aende angeniambia. Maybe unajua maybe alikuwa na hiyo plans na hakuwa anataka kuniambia. Juu maybe angeniambia kama ako huku ningekataa aende na mtoi, si unaona? So maybe aliona tu anifiche, anidanganye anaenda na mtoi huko, aone mother, kumbe yeye alikuwa na plans zake. That's why ni kama ndo maana hakuniambia mapema. So mimi nasema tu mali yako, mimi sijamwekea grudge. Hivyo venye aliamua tu kunifanyia ni sawa.
Okay, sasa
Lakini mtoto mwenye alienda bado mtoto si ni wetu. So mi asikatae mi kuongea na mtoto ama nini. Juu still mi ni mama wa mtoto, unaona?
Okay, sasa vile saizi umekuja ndio umetuambia reason why hujakuwa ukipost. I think ni hiyo mambo juu ya hiyo story ya Chalo ama
Ni hiyo story ya Chalo. Juu since hiyo siku niliekanga zile video zangu za mwisho, si ndio sasa akaniambianga hizo story.
okay.
So mi nilikuwa heartbroken, nilikuwa tu nalia tu kwa nyumba, sikuwa na mtu, nilikuwa peke yangu.
Kabla mamako sasa kuja.
Kabla mamangu akuje, sasa nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu hapo karibu ati nini ni share na yeye anything. So mi nilikuwa tu nashindanga kwa nyumba, hata sikuwa natokanga. In fact watu wako wananionanga, majirani wananiuliza mbona hutoki? Mimi nawaambia tu mi sisikii poa. Ndio maana nimeamua tu kutulia kwa nyumba, lakini nilikuwa tu nimeumia.
So saizi watu wa expect nini sahi kwa channel yako?
So okay, sahii kwa channel yangu juu siwezi acha, hata kama Chalo aliamua kuenda, siwezi acha channel yangu hivyo, nitaendelesha tu. So juu sasa niko na new husband, maybe naweza fanya video na yeye hivyo, vitu kama hizo.
Manake hata mimi pia nataka kumuona.
Lazima atakuja.
Nataka tu kuona hii video yenye mnafanya na yeye. Kwanza saizi unasema una expect, mtu nataka tu show vile huyo mtu yeye ana grow. Kuna hiyo video yenye nataka kuona vile ana grow.
Utamwona, ukimuona tu wewe mwenyewe utaona tu ni msee mpoa tu, hana maneno. Na pia watu wangu pia walimkubali, ni msee mwenye anajulikana. Watu walisema huyu si mtu mbaya, wanamjua, anajulikana.
Ako na kazi yake pia ama
Haya, anafanya tu kazi kidogo kidogo, si ati ile ni kazi kubwa vile, but ana hustle. Na at the end of the day analeta chakula kwa meza.
okay.
So,
Na sasa unajua kuna wenye watu wengi last time vile tulifanya video na wewe, okay, si kuwaga nimefika hapa place niko, si ndio? Tulikuwa tuko chini kidogo. Na saizi kuna wengi sana pale hawakujui, hawajui channel yako, hawajui unafanya nini kwa channel yako. So unaweza elezea ndio sasa at least jina pia ya channel na nini wa expect. Ndio hata wao pia waende waangalie huyu Hawa ni nani, si ndio?
Okay, kwa wase wanijui wenye ni new kwa channel ya Raf, mimi tulikuwa tunafanya video kwa nini ya Raf, tulikuwa tuna share story yangu na ule my husband Chalo mwenye sahii tuseme ni ex. Tulikuwa na yeye tukashare story zetu na Raf na watu wakafuatilia wengi. Na mimi naitwa Hawa, channel yangu pia inaitwa Hawa Show. Wenye wanijua wakitaka kufuatilia waende tu hapo kwa channel yangu yenye inaitwa Hawa Show. Na so far hapo nilikuwa nikianza channel tulikuwa tumefanya na huyo mzee wangu huo wa kwanza, Tulikuwa tumefanya pranks. After hapo nikafanya tu comedy comedy.
So saizi kuna video unataka tuna expect ama bado tungoje ngoje?
Kuna video. Lazima nitakuwa nimenini. Nimeweka.
Okay. Okay, so guys manzi, tumekuwa hapa na Hawa. Hawa kuna mchumba mwingine. Hajatuambia jina, msiseme ni Abdi, hata nimeshaonyesha hapo kwa kamera si yeye. So atakuja tu kumintroduce kwa channel yake. Ndio sasa muone huyo husband wake mwenye alifanya naye harusi. Tafadhali muende pale msearch Hawa Show, mtaona channel yake na msubscribe. Nitapin hiyo link ya channel yake hapo kwa comment section, pia muende hapo mclick hiyo link msubscribe. Mseme tu mmetoka kwangu kwa Raf, mmesub kwa Hawa na mtamsupport. And yako 5, uko 500 subs, si ndio? Uko 5 something.
Iko 4 485.
485. Ako 485 manze. Na unajua saizi ungekuwa umeshafika 1000, ni vile umekawia.
Ni venye sikuwa naeka nini kwa.
Umekawia. So guys, tumfikishe ni 1000 subscribers, then tuanze kumtafutia sasa watch hours. Hata yeye pia akuwe na mahali pa kama ka part time job yake hiyo. Hiyo ni kama tu ya time uko free unafanya fanya. Mwanzo saizi ana expect. So tufuatilie channel yake hadi siku yenye atajifungua. Sisi tunataka tu bora tu tuweke tu content after content. Watu wengi watakuja watch. Sawa. So guys, mfikisheni one. Okay guys, thank you manze. Tunaenda kumalizia video yetu na hapa. Kama hujasub pia hapa manze, tu subscribe, tufikishe ni 15K. Before nisema before the end of the year, tufikeni 15K. The more mna sub, the more tunaleta content moto moto. So Hawa, asante sana kwa kuja. Na nimesikia part of your story. Unajua mimi ningekaa tu nikijua Chalo ako area. Acha tu wewe endelea, tuna wish all the best na huyo bwanako mwenye umefanya naye harusi. So guys, kuna hizo chat za Chalo na Hawa nitaziweka kwa screen hapo, mtaziona vizuri. So msijali. Thank you so much guys. Let's meet in the next video.